Reli kwenye jiji kuu la Nairobi. Kufufuliwa kwa reli jijini Nairobi kunatarajiwa kupunguza msongamano wa magari, uchafuzi wa mazingira na vilevile kurahisisha usafiri. Mwandishi wetu Mwangi Maina na mengi zaidi.
Ndiyo taswira kwenye nyingi za barabara hapa jijini Nairobi kila siku, msongamano wa maelfu ya magari unaogharimu nchi mabilioni ya pesa. Taswira hii ikitarajiwa kubadilishwa na ujio wa magari moshi yatakayokuwa yakiwasafirisha wakazi wa Nairobi kwenye maeneo mbalimbali.
If you look at some of the very big cities globally, actually all cities globally, you will not find a city which does not have a rail system because it's the most efficient in terms of time, the safest in terms of transportation. And so if you look at, say, big cities like London, New York, Paris, they developed to be what they are because of the use of the rail system, commuter rail system within.
Waziri wa Uchukuzi James Macharia anasema kuwa kufufuliwa kwa reli kutawafaidi wakazi wa Nairobi, kisa na maana nauli zitapunguzwa, muda wa kusafiri utapunguzwa na vilevile uchafuzi wa mazingira utapungua.
Congestion has cost this city billions and billions of shillings. And so, as we develop Nairobi City, as we look at the future of Nairobi City, we had to make sure that we integrate the road transport and the rail system.
Afisa mkuu mtendaji katika shirika la reli nchini Philip Mainga anahoji kuwa shirika hili lina imani kuwa idadi ya wasafiri itaongezeka zaidi ya maradufu na kukadiria abiria milioni 3 kusafirishwa kwa treni kila mwezi.
Expecting every 1 hour that we'll be having about 40,000 people exiting and then getting through this station within 1 hour to 2 hours. That number will translate from 30 or 40 to around almost 150,000 people per day. And ultimately we are trusting that we'll be moving 3 million passengers per month through these stations.
Kadhalika, katibu mkuu katika Wizara ya Uchukuzi Charles Hinga anadokeza kuwa mpango huu mzima wa kupanua huduma za reli umenuiwa kupandisha hadhi ya jiji la Nairobi. Kwa sasa stesheni 10 zaidi za gari moshi zimejengwa kwenye maeneo mbalimbali jijini Nairobi.
We have now gone and built 10 new stations within the metropolitan. And now we have brought in diesel multi-units. And the significance of that is that you see the current trains that we have, they only have, the engine is on one side. With the diesel multi, and that means that when the train arrives, say, to Syokimau, you have to take out the head and take it to the other side. And that, from a time perspective, it costs a lot of time. So we are progressively making very good progress.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la uboreshaji wa huduma jijini Nairobi NMS Meja Mohamed Badi anasema kuwa safari za treni zitapunguza misongamano ya magari na vilevile kupunguza nauli na wakati wa usafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Only say it will be sustainable, but it may increase in the future due to demands. So this is one way which will greatly reduce traffic jam. Remember, right now there are some inconveniences. People have to take matatu from Syokimau into CBD. But now it will be very convenient because these trams will be operating from here to Syokimau and here to airport. That will really reduce the traffic jams to the airport, reduce time of traveling and convenience.
Mpango huu wa kufufua reli unafanikishwa kwa ushirikiano na shirika la NMS, shirika la reli nchini na Wizara ya Uchukuzi. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.